Na hizi ndizo kauli ambazo hawapendi kuambiwa. Blaza, yani kama una uhitaji mkubwa sana wa huyo mwanamke ambaye uko naye sasa hivi kwenye mahusiano, chunga sana usimwambie hizi kauli. Hawazipendi wanawake hizi kauli, ni mbaya sana. Yani hata kama mwanamke anakupenda, anakuheshimu vipi, anakutii, ukimwambia hizi kauli anakuacha. Hawezi akavumilia upumbavu wa namna hii. Namba moja, yani wewe ni mzuri ila hauna maajabu yoyote kitandani. Yani wewe sawa ni mzuri, una sura nzuri, lakini huna maajabu. Yani maajabu zilo, kama gogo kitandani likikaa. Huna maajabu yoyote. Ukiambia weka chuma mboga unakaa kama ng'ombe anakula majani. Weka kifonja mende ndo kabisa unakufa. Mwanamke gani kama gogo bana? Mpaka muda mwingine nashtuka nafikiri umekufa. Umenyamaza tu, au hauchangamshi chochote, hauchangamshi. Blaz, ni heri ukamwambia baby, jitahidi basi. Leo umejitahidi sana, umenifurahisha, nimeenjoy. Hebu jitahidi basi kidogo, uongeze madoido, uongeze mbwembwe mbwembwe, uwe unaguna muda mwingine, oh, unanipa mzuka. Jamani, mwache akili zako na wewe. Wewe unajitahidi basi muda mwingine, yani unakaa vizuri, sio unakaa yani unaongea kwa kumchekesha, kwa kumfurahisha, sio unampiga direct. Hapo mwanamke atakuelewa. Ukianza kumsifia atakazana, hatimaye atafikia malengo ambayo wewe unayataka. Lakini sio kumkosoa, unampoteza. Namba mbili, nataka kuongeza mke wa pili. Blaza, hii kauli wanawake hawapendi kuisikia hata siku moja. Nataka niongeze mke wa pili. Niliolewa na malaya kwa baba. Niliolewa na mwanaume mhuni. Sasa sema tutapendana mpaka kufa tukiwa wawili. Tena nataka ongeze mwingine. Hii kauli wanawake hawapendi kuisikia, nataka kuongeza mke wa pili, hawapendi. Hata kama anakupenda vipi, ukimwambia nataka kuongeza mke wa pili, anakupunguzia heshima. Hawezi kukuheshimu kama alivyokuheshimu mwanzo. Namba tatu. Hivi mke wangu, unajua kabla hatujaoana nilikuwa na mtoto nje. Brother. Hivi unajua mke wangu kabla hatujaoana nilikuwa na mtoto nje au nina watoto wawili. Yaani mwanamke kwanza atachokonoa hadi sikio, unasemaje? Kwa nini hukuniambia? Hii vitu vinaumiza sana. Msiwafiche wanawake mnapoamua kuanza nao maisha, mnawaumiza. Waambieni ukweli kama mmeshazaa, waambieni ya kwamba anajua kabisa naolewa na jitu ambao lilifanya umalaya kwanza, lilifanya uhuni na upumbavu, likazalisha watoto wa watu, naenda kuolewa nalo. Lakini sio unalificha, unajificha, unajifanya mtakatifu, kumbe wewe ni muhuni. Muonyeshe. Kwa hiyo hizi kauli wanawake hazipendi. Namba tano. Wewe ni mzuri ndio, lakini huwezi kumzidi Salma. Wewe una uzuri wa kawaida sana. Yaani wewe ni mzuri ndio, lakini huwezi kumzidi Salma yule bwana. Wewe ni mpenzi wangu sikatai, lakini tuongee ule ukweli bwana. Salma ana shepu. Ale, mtoto ana kalio, mtoto sura imenyoka, sura nacho. Wewe kwako hiyo mpaka utengeneze na vipodozi ndio ikae ionekane angalau na yenyewe sura. Wewe ni mzuri ndio, lakini huwezi kumzidi Salma. Salma ana shepu, ana kalio mtoto. Ukimwangalia mtoto anaita. Unamwambia hivyo mwanamke. Blaz, yani hata kama alikuwa anakupenda vipi, unamsifia mwanamke mwingine namna hiyo mbele yake. Blaza, umempoteza huyo mwanamke. Au unaanza kufanya umalaya na unamuonyesha kabisa kwamba unafanya umalaya. Una cheat na yeye anaona. Hata huyo mwanamke awe anakuheshimu vipi brother? Kuna yani ukiona una cheat, unachepuka, alafu mwanamke kanyamaza, haongei chochote, utakuja kufa. Mimi nakwambia, watakuja kukuzika. Hakuna mwanamke anapenda mume wake achepuke. Msiseme eti yo na, mwanaume unaongea kabisa mbele ya mwanamke ya kwamba bana mimi siwezi kutulia na mwanamke mmoja bana. Unamwambia hivyo. Na amenyamaza haongei chochote. Blaza, tutakuzika. Umechiti huko mke wako hata haongei chochote. Muogope sana mtu ambaye yuko kimya haongei. Umefanya kosa, umemuuzi, umefanya mabaya lakini yupo kimya. Wewe tutakuzika. Huenda anaamkaga saa 8 usiku anakuangalia afu analala. Unamwambia wewe ni mzuri lakini huwezi kumzidi Salma bwana. Unajua shetani ana vituko sana kwenye hii dunia. Ukioa ukaweka jiko ndani, unaanza kuiona mitungi ya gesi inapita nje.
Allah.
Unaanza kuona mitungi ya gesi inapita nje. Wanawake wana shepu. Sasa mwanamke nilimpendea nini huyu mke ambaye nimemuoa? Nimeingiza jiko, unaanza kuiona mitungi ya gesi nje inapita. Mijiko ya umeme. Hiyo ni mipango ya shetani kukupima kwenye majaribu, na hayo majaribu inatakiwa uyashinde. Lakini sasa hivi mtu kuwa na mchepuko nje ya ndoa ni kitu cha kawaida. Mmeshindwa kuyashinda majaribu ya ndoa. Ndio maana mliingia kwenye kiapo kwanza ili huko mwende mkayashinde majaribu ya kwenye ndoa. Sasa ukishaoa umeingiza jiko ndani ndio unaanza kuiona mitungi ya gesi. Halafu hiyo mitungi ya gesi inajifanya inakupenda balaa. Kumbe ni shetani lipo kazini. Hakuna mtu ambaye anakubali kuoana na mtu anayeisaliti ndoa yake. Ukiona mtu unakubali kuoana na mtu ambaye anaisaliti ndoa yake, wewe ni chizi. Hakuna mwanaume anampenda mwanamke wa mtu aachike ili amuoe. Huo ni uongo, ni uongo. Anakupenda kwa sababu uko na mume wako. Ukiachana na mume wako na yeye hakutaki. Kama unabisha, nenda ukamwambie nimeshaachana na mume wangu, ndoa imevunjika, naomba nioe basi. Si ulisema unanipenda? Uone kama wewe mwanaume atakuoa.
Wanakutaka kwa sababu upo na huyo, ukimwacha uliye naye kwa sasa kwa ajili yao, na wao pia wanakukimbia. Msaliti haaminiki. Kama amemsaliti yule, atashindwaje kukusaliti wewe? Hivyo basi usidanganyike ukiwa ndani ya ndoa ukaisaliti ndoa yako. Unakuta mtu anamloga mume wa mtu ili aoane naye. Mwanamke unakuwa na roho ngumu kiasi gani? Unakuwa tayari kumuumiza mwanamke mwenzio, unachepuka na mume wake. Yani unaona sasa haitoshi, unaamua kumloga mwanaume aisahau familia yake ili akuoe wewe mchepuko. Ndoa inaendeshwa na Mungu, haiendeshwi ovyo ovyo. Ndoa yoyote ambayo haina Mungu ni kazi bure, imejaa usaliti, imejaa maumivu, imejaa mambo ya hovyo, imejaa hasira na matukano. Mwanamke atakuwa amejaa dharau, mwanaume atakuwa amejaa, yani ni hovyo. Ndoa ambayo haina Mungu ni takataka, haifai hata kidogo. Kwa hiyo wewe unamloga eti ili akuoe. Yupo na mwanamke mwingine ambaye atakuja kumloga huyo mwanaume ili amuoe, na wewe utaachika. Subiri mume wako. Yaani uko tayari kumuumiza mwanamke mwenzako, upo tayari kumpiga tukio mwanamke mwenzako abaki na watoto kule nyumbani. Sasa hivi wanaume wanakengeuka ghafla tu, kamwacha mke wake, kamchukia. Wanalogwa, sio wanabadilika tu ghafla, wanalogwa. Michepuko huko nje ni wachawi. Ni wachawi, sio mchezo. Wanaloga, sio kitoto, wanachukua shahawa wanaenda kuloga. Ukienda maji ya kuoga, akienda kwa mchepuko yamewekwa dawa. Chakula kimewekwa dawa. Zia akila naye shahawa zia anachukua anaenda kuweka dawa. Anamchukua. Wanalogwa waume zenu. Wanawake, ingieni kwenye maombi, msipambane na waume zenu kwenye ulimwengu wa mwili. Pambana na mume wako. Wewe mwanamke ndio una uwezo wa kuisimamia ndoa yako, una uwezo wa kuiombea ndoa yako. Usipambane na michepuko kwenye ulimwengu wa mwili. Piga hao michepuko kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Hao michepuko ambao wanatembea na mume wangu, mume wangu awaone wananuka hao michepuko, awaone wanatoa harufu mbaya, asiwapende, awachukie. Omba kwa kumaanisha, maana na Mungu atatenda, lakini usiwafuate michepuko kwenye ulimwengu wa mwili. Wewe ndio unatembea na mume wangu, eh? Wewe ndio unatembea na mume wangu. Nakwambia dada, mama, usifanye hivyo. Pambana na ndoa yako kwenye ulimwengu wa roho. Ndoa inaendeshwa kwenye ulimwengu wa roho, sio ulimwengu wa mwili. Ukiendesha ndoa kimwili mwili, hautoboi. Hautoboi hata kidogo. Kwa hiyo unapokubali kuoa au kuolewa, inamaanisha umeridhia kukaa na mtu mmoja. Vinginevyo wewe ni malaya. Wewe ni malaya. Huo ndio ukweli, hata kama inakuuma. Wewe ni malaya mchafu, mbaya, unafanya uchafu mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Ukitoka nje ya ndoa wewe ni mchafu, wewe ni takataka, hata Mungu hakutaki. Unapokubali kuoa au kuolewa inamaanisha umeridhia kukaa na mtu mmoja. Unatoka nje ya ndoa huko unaenda kukutana na vitoto vidogo, unavipanua panua huko, unavikuta vina uke mdogo, unavipanua. Ukirudi ndani ya ndoa unaanza kumuona mkeo ana uchi mkubwa. Wakati wewe umeenda kulala na watoto wadogo ambao mke wako kawazidi umri, umeenda kulala na watoto wadogo, umekuta wana sehemu za siri bado ndogo. Kwa hiyo unataka na mke wako awe na sehemu ya siri ndogo kama ya wale watoto wa nje ambao umeenda kulala nao. Atafanyaje ili irudi hivyo? Unaenda kulala na wanaume huko, unakuta wana sehemu za siri kubwa kuliko ya mume wako. Unarudi kwenye ndoa unaanza kusema mume wangu anakibamia. Umeshapanuliwa huko na wanaume wengine, unaanza kusema mume wangu anakibamia. Tulieni kwenye ndoa. Mnajibebea mikosi, mnajibebea laana kwa sababu mnavuja viapo ambavyo mlikula na Mungu. Mungu anawapiga. Mnashangaa maisha yenu hayaendi kwenye ndoa kwa sababu mume anachepuka, mke anachepuka, au mke anachepuka, mume hachepuki, au mume hachepuki, mke anachepuka. Mungu anawapiga. Inatakiwa ndoa, kama hamjaokoka wote, aokoke angalau hata mmoja. Ndoa ya watu ambao hawana Mungu ni chukizo, yani ni takataka, sio ndoa. Ni kama wapangaji wawili wanaishi chumba hiki kimoja. Ndoa ya watu ambao haina Mungu ni kama wanaishi wapangaji hao, sio wanandoa. Ni heri kwenye ndoa kukawa na mtu mmoja aliyeokoka, atamsaidia huyu mwingine, atatumia kichwa chake kumwendesha huyu mwingine. Hata kama yule akimkosea hataki kuomba msamaha, huyu ambaye kakosewa atamuomba msamaha tena yule aliyekosa. Yule aliyekosa akiombwa msamaha, mbona mimi ndo nilifanya kosa afu ananiomba msamaha? Atajifikiria. Huyu aliyeokoka atamuombea, atamuweka mwenzake mikononi mwa Mungu na ndoa itaendelea. Lakini nyie ambao mnaoana kwenye siku ya harusi mnafungua miziki ya kidunia. Yaani hapo hapo mnakaribisha shetani kwenye ndoa yenu. Mnaweka mapombe, mnakunywa pombe kwenye harusi yenu, mnakunywa bia, watu wanalewa, watu mpaka wanapigana, wanatukanana, watu wanatongo, yani hovyo. Mnakaribisha mapepo, mnakaribisha majini, ndoa yenu mnamkaribisha shetani siku hiyo hiyo. Ndoa inatakiwa ifungwe kwa jina la Yesu. Yeah? Ifungwe kwa niaba ya Mungu. Ndoa inatakiwa ifungwe kwa niaba ya Mwenyezi Mungu. Kama wewe ni Muislamu, kama wewe ni Mkristo, ndoa inafungwa kwa niaba ya Mungu. Msiwashe miziki ya kidunia. Mnamkaribisha shetani kwenye ndoa yenu. Ndoa yenu imeharibika kwa sababu mliwasha miziki ya kidunia. Hamkumkaribisha Mungu, mlimkaribisha shetani. Mlianza na shetani kwenye ndoa yenu, kwenye harusi yenu. Kwa hiyo Mnapofunga ndoa msipende kuweka mapombe, mabia, miziki ya kidunia, mnakatika kwenye ndoa. Yaani ndoa imekaa kiumalaya malaya, vazi ambalo bibi harusi kavaa kifua kipo nje. Hapo Yesu hawezi kuwakaribia nyinyi kwenye ndoa yenu, atakaa mbali kabisa. Kwa hiyo unapokubali kuoa au kuolewa, inamaanisha umeridhia kukaa na mtu mmoja. Mwenzako akichiti na wewe usichiti, muombe. Sasa wote mnakuwa machizi ndani ya ndoa, nani atamsaidia mwenzake? Ndoa hazikai, hazitulii. Shetani anajua ya kwamba nyie mkikubaliana mkapanga nia moja, mkakubaliana mkaweka mipango mmoja, mtafika mbali sana. Kwa hiyo kwa kuwa shetani kajua hicho ya kwamba mkikaa pamoja mtafika mbali sana, mkapanga kwamba mume wangu, mke wangu, hebu tuachane mambo ya kugombana, tuachane mambo ya umalaya umalaya kutoka nje ya ndoa, tutulie, tutunze familia, tutafute pesa, tumtafute Mungu, tutafute pesa. Shetani anajua mkipanga hivyo, mkikubaliana mkapanga hivyo mtafika mbali. Ndio maana anawachezesha. Mume anachepuka, mke anachepuka. Mnabeba laana huko, mnabeba mikosi, mnaingia ndani ya ndoa. Mama anachepuka, analiwa huko, anakuja analisha watoto. Hela alizozipata huko, analisha watoto laana. Kweli. Mkikubaliana, mkaweka nia moja, mtafika mbali, wewe na mke wako, wewe na mume wako. Badilikeni, wekeni ndoa yenu ikae vizuri. Kama hii video umekutana, wewe ni mwanandoa na umekutana nayo, mtafute mwenzako, muangalie wote kwa pamoja. Mungu atawasaidia sana mkiacha umalaya wa kutoka nje, mkiacha uzinzi wa kutoka nje, mtafika mbali sana. Shetani anajua nyie mkikubaliana ni watu wakubwa sana kwenye ulimwengu. Ndio maana anawavuruga, anawatenganisha, mnagombana, mnanuniana, mnapigana, mnachepuka, mnafanyana vitu vya hovyo, kwa sababu shetani anajua mkikubaliana mtajenga nyumba, mtanunua gari, mtaishi maisha mazuri, mtampendeza Mungu. Ndio maana anawavuruga, kwa sababu maisha ya wanadamu yanaanzia kwenye ndoa. Mnaharibu mpaka watoto wenu, mnatukanana mbele ya watoto. Kwa hiyo viapo vya ndoa vinawatesa kwa sababu mumeshaviharibu. Tubuni mrejee. Mambo yenu ya kwenye ndoa hayaendi kwa sababu mmeharibu viapo vyenu na Mungu. Mmechepuka, mmetukanana, mnanuniana. Neno la Mungu linakataza kumnunia ndugu yako. Hata sadaka uruhusiwi kutoa kama una hasira. Mungu anakataza. Nenda kasome kwenye kitabu cha Mathayo kuanzia ile sura ya ngapi? Kuanzia sura ya 4 ile, fuatilia fuatilia mpaka sura ya 5. Sijakariri mistari. Yesu alizungumzia kuhusu hasira wakati anaongea na makutano. Alisema kama unajua ndugu yako ana neno juu yako na unataka kutoa sadaka, usitoe sadaka, iache juu ya madhabahu ukapatane na ndugu yako. Kwa hiyo Yesu alikataza mambo ya hasira hasira. Umenuniana na watu, umekorofishana na baba yako, umekorofishana. Wengine ndoa zenu hazidumu kwa sababu mliingiliaga ugomvi wa wazazi. Yaani kwa kuwa baba yako aliwaacha wewe na mama yako, kwa hiyo umemnuniaga baba yako mpaka sasa hivi. Haujui baba yako alimwacha kwa sababu gani mama yako. Achilia. Samehe baba yako hata kama alimwacha mama yako. Samehe mama yako hata kama alimwacha baba yako. Ugomvi wa wazazi acha ubaki kuwa ugomvi wa wazazi. Wazazi wanayo mamlaka kubwa ya kukutolea laana wewe mtoto wao. Usiseme mzazi wangu aliniacha bado mdogo, kwa hiyo hata hawezi kuniambia chochote kikawa. Wewe mzazi ni mzazi, damu ni nzito kuliko maji. Lolote atakalolitamka na kulisema linakufikia kwa sababu ni damu yake. Unamchukia baba alimpa mimba mama akatuacha. Namchukia baba yangu. Ni bao lake, wewe ni damu yake. Alipiga bao mama yako akabeba mimba. Bila yeye wewe usingezaliwa. Kwa hiyo huyo ni baba yako, hata uongeeje usemeje, huyo ni baba yako, huyo ni mama yako. Acheni kuingilia ugomvi wa wazazi. Ndio maana ndoa zenu hazidumu. Wazazi walitoa laana juu ya mahusiano yenu. Kila uhusiano unaolipata linavunjika. Achilieni misamaha, tubuni. Kabla ya kuoana mlikuwa mmeshapitia kwa wanawake wengine, kwa wanaume wengine, mkabeba mikosi na laana. Tubuni, mjitakase na muondoe viapo na maagano ambayo mliyafanya kabla ya nyie kukutana. Kwa hiyo umeachana na mumeo au mkeo, unashangaa mambo hayaendi, unasema umerogwa. Hapana, umeharibu kiapo, kwa sababu mliapa ya kwamba kifo ndiyo kitakachowatenganisha mbele ya umati wa watu na mbele za Mungu. Lakini kiko wapi? Mumeharibu ndoa. Ndoa haitenganishwi na michepuko, ndoa haitenganishwi na umaskini. Unakuta mwanamke ameachana mume wake eti kisa mume wake bado hajajipata. Halafu tena huyo mwanamke anataka aolewe na mwanaume. Achana na huyo malaya. Ndoa haitenganishwi na umaskini. Mliapa mtaishi kwenye shida na raha. Halafu unamkimbia mume wako eti kisa hana pesa. Ndoa haitenganishwi na umaskini, haitenganishwi na ugomvi. Ndoa haitenganishwi kwa sababu mume wako ana mchepuko. Haitenganishwi. Mwanaume tu ndo ameruhusiwa kumwacha mwanamke kwa habari ya uasherati. Kwenye kitabu cha Mathayo tu ndo Biblia imeruhusu mwanaume kumwacha mwanamke kwa habari ya uasherati. Yaani wewe mwanaume haupaswi kumwacha mke wako isipokuwa kwa habari ya uasherati. Yaani mke wako akifanya uasherati ndo unaruhusiwa kumwacha, unaruhusiwa kumpa talaka. Lakini kwa makosa mengine mvumiliane. La sivyo mkitengana, inatakiwa mume asioe, mke asiolewe mpaka mmoja afe ndo mwingine atapata uhuru wa kuoa au kuolewa. Na kama inatokea umeachana mume wako bado yuko hai, umeachana mke wako bado yuko hai, kama unataka tendo, inafaa mrudiane. Mrudiane. Hiyo imeandikwa kwenye kitabu cha Wakorinto ile sura kuanzia ile sura ya 7 mstari wa kwanza ukienda kusoma. Nenda kasome. Wanandoa nyie mkitengana inafaa mrudiane.
La sivyo hamtaki kurudiana, subiri mmoja adedi ndo uoe au uolewe. Na ukifanya ujinga unajiharibia maisha yako, unajibebea laana kwa sababu ulikula kiapo na Mungu. Ukianza kulala na wanawake na wanaume kwa sababu umeachana mume wako au mke wako, Mungu ataanza kukupiga. Kile kiapo chake anakisubiri kitimie. Kwa hiyo kinachowatenganisha wanandoa ni kifo tu, si ugomvi, si tamaa, si maisha magumu, si maisha yenu ambayo ni mabaya sana, kwa sababu mmechezea viapo vyenu. Kama huiwezi ndoa usiingie. Mmechezea viapo vyenu na Mungu. Kama huiwezi ndoa usiingie. Ndoa ni kipengele, ndio maana kabla ya kuoana unakula kiapo kwanza. Shughuli yoyote yenye kiapo ujue mbele yake kuna mtiti. Na ndio maana ndoa imepewa nafasi, mchunguzane kwanza kwenye uchumba. Ukishamridhia mwenzio ndio muoane, lakini mnachunguzana na bado mnakuja kuichezea ndoa. Watu wengi wamekuwa wakichukulia ndoa kama masiala, wanaachana hovyo, kumbe wanajibebea laana bila kujua. Mnaishia kuwalaumu maex zenu. Ex yangu kaniloga. Ex wako hajakuloga, ni Mungu anakupiga. Ni Mungu anakupiga kwa sababu umeharibu kiapo chake. Tatizo lenu mnaziendesha ndoa zenu bila Mungu, ndio maana mnafeli. Ndoa bila Mungu ni majanga. Ndoa bila Mungu ni uchafu, ni usaliti. Ndoa ambayo haina Mungu ni takataka, inanuka, haifai hata kidogo. Ndoa bila Mungu haieleweki. Ndoa yenyewe imejengwa kwenye msingi wa uzinzi na uasherati. Yaani kabla ya kukutana hamjaoana, mlizini kwanza na mlisahau kutubu kwamba Mungu tulikosea kabla hatujafunga ndoa tukazini. Mlizini, ndio maana ndoa yenu inawasumbua, ndio maana ndoa yenu inawatesa. Mlizini, nendeni mkatubu. Kabla ya kuoana mlianza kucheza mchezo wa ndondo. Tubwi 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 tubwi, mkagongana wewe, mkagongana ndo sasa tuoane. Mkasahau kutubu baada ya kuoana. Wengine mlifunga ndoa na miziki ya kidunia ikiwepo, mkamkaribisha shetani bila kujua. Yaani kwenye ndoa yenu mlifungua Bongo Flava, mkaanza na shetani, mlisahau kufungua nyimbo za kwaya za gospel, mkaribishe uwepo wa Mungu ndani ya ndoa yenu, ila mliwasha gospel na nyimbo za kidunia. Mlikunywa pombe kwenye ndoa, pombe zilikuwepo, mlilewa sana siku hiyo, mkakaribisha mapepo. Pombe inakaribisha mapepo, mkakaribisha mapepo ndani ya ndoa yenu, ndio maana ndoa inawasumbua. Wengine kabla ya kukutana na hao wake zenu au waume zenu, mlizini na watu wengine kwanza. Yaani kabla ya kuoana na huyo mume wako, kabla ya kuoana na huyo mwanamke wako, ulizini kwanza na watu wengine. Yaani mwanaume alikuta tayari mwanamke wake ameshabikiliwa. Yaani huyo mke uliye naye ulikuta tayari washamfumua, washammaliza, kwisha. Ehe. Na mwanaume yani ulikuta washammaliza na mwanaume mwingine. Wanaume wengine washalala naye tayari. Lakini na mwanaume naye alikuwa tayari ameshalala na wanawake wengine wengi. Na hao watu ambao mlikutana nao kabla ya kuoana nyie, mlikula nao maagano. Na hao watu ambao walikutana nao kabla ya wao kuoana, walikula nao maagano. Na walipozini na watu hao kuna roho walizibeba. Yaani kabla ya wewe kuoana na mke wako au mume wako ambaye uko naye kwenye ndoa au ambaye ulimewahi kuingia naye kwenye ndoa, ulikutana na watu wengine, ukazini nao, ukalala nao, ukabeba maroho na madhabahu zingine. Ndio maana ndoa ilikushinda. Uliingia ndani ya ndoa ushazini na watu wengine, na ukazini pia na huyo mwanaume ambaye uliingia naye kwenye ndoa. Ndio maana ndoa zinawashinda. Mnazijenga ndoa zenu kwenye msingi wa uzinzi na uasherati. Mnazijenga ndoa zenu kwenye msingi ya uzinzi, halafu mnasahau kutubu. Na wao walipooana hawakukumbuka kutubu waliowahi kuyafanya kabla ya wenyewe kuoana ili watubu. Kwa hiyo zile roho na yale maagano yanawatesa, na ndio maana kuna watu huwa hawawezi kuachana na maex zao kwa sababu walishiriki tendo na maex zao, walifanya nao ngono. Kwa hiyo ni ngumu sana kuachana na ex wako kwa sababu ulikula naye maagano, mimi na wewe paka milele, na hamkuoana. Na ulimwambia mimi na wewe paka milele, lakini hamkuoana. Mpaka sasa hivi unakuta mdada au mwanaume ameokoka, anamjua kabisa Yesu, lakini analala na ex wake. Akikutana na ex wake wanafanya mambo ya hovyo, mambo ya ajabu. Kwa sababu gani? Maagano, viapo. Ukiokoka inafaa uvunje viapo ambavyo umewahi kula na watu wengine kabla ya kuoana na mke wako, kabla ya kuoana na mume wako. Vunja mpaka viapo vya kwenye ukoo, kwenye familia. Baba yako alitengana na mama yako, usipovunja na nyie mtatengana na mume wako. Mama yako alitengana na baba yako, usipovunja hivyo viapo na wewe utatengana na mume wako. Viapo vya kwenye familia, kuna madhabahu za ukoo, madhabahu za kulisi, inatakiwa uzivunje, uziharibu haribu, na madhabahu ambazo wewe ulizibeba au madhabahu ambazo mke wako alizibeba. Omba kwa ajili ya mke wako. Mke wangu alipita na wanaume wengine, navunja madhabahu. Mume wangu alipita na wanaume wengine, navunja madhabahu alizonazo. Usipovunja hizo madhabahu ambazo ulizini na watu wengine kabla ya kukutana na mke wako, ndoa haitadumu. Kwa hiyo mimi ninawashauri mtubu kwanza, kama mliwahi kukutana na wengine kabla yenu, mtubu na kufuta maagano na viapo, la sivyo hapo hamna ndoa. Ndoa yenu ikabidhini mikononi mwa Mungu. Ndoa bila Mungu imekufa.
Mungu awabariki sana. Usisahau kusubscribe ndugu yangu. Ninakuomba sana. Najua umefuatilia hii video hadi mwisho. Ninakuomba usisahau kusubscribe. Gusa hapo pembeni utaona kuna neno limeandikwa subscribe. Lakini pia unaweza ukadownload hii video, ukaposti sehemu zingine, ukaikatakata vipande na wengine waone. Kata vipande ambavyo vimebeba ujumbe mzito. Mungu awabariki sana.